Naipenda nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu, na nitaing'arisha nchi yangu penye kung'ara. Kwenye uchafu nitaisafisha kwa mikono yangu pawe pasafi. Kwenye mazuri nitapamwagia marashi panukie na kuwapa maua waliopajenga. Kwenye uchafu au kuteleza nitapafagia kwa mkono wangu napo pawe pasafi. Pamoja na kujifunza kutoka kwa makosa yaliyotendeka. Tumefanya mengi, tumepiga hatua, tumetoka mbali, na wanaostahiki maua kwa kazi nzuri basi wapewe, ili wazidi kupata ari na motisha kusukuma mbele taifa, kwani safari bado ni ndefu. Mimi Mtanzania, Tanzania ni mimi. Nisipoithamini nchi yangu, nani ataithamini?
You deal with the negative, I deal with the positive. Leo Tanzania by DJSMA255. Jinsi mikakati na maono kwenye sera ya mfumo wa digital zilivyobadilisha maisha ya kila siku ya Mtanzania. Ili tuelewe, turudi nyuma. Jana Tanzania ilikuwaje? Kulikuwa kuna kipindi ambapo Mtanzania alilazimika kufunga safari kuitembelea serikali. Ulihitaji pasipoti, ulitaka leseni ya udereva, ulitaka kulipa kodi au ada za kiserikali. Kila huduma ilikuwa na ofisi tofauti, kila ofisi ilikuwa na foleni yake tofauti, na kila mfumo ulikuwa tofauti. Yaani hali ilikuwa hivi. Jana Tanzania, kupata pasipoti, leseni ya udereva au kulipa ada za kiserikali kulihitaji kutembelea ofisi kadhaa tofauti tofauti. Changamoto nyingine iliyokuwepo, utambulisho ulirudiwa rudiwa kila mahali. Uhamiaji waliomba utambulisho wako, polisi au mamlaka ya leseni waliomba tena utambulisho wako, TRA nako yale yale waliomba taarifa zako zile zile. Mtu ni yule yule, alama za vidole ni zile zile, fomu tofauti. Jana Tanzania, kila taasisi iliomba taarifa zile zile bila mfumo kuunganishwa. Malipo yalikuwa ni changamoto. Sasa umeshajaza fomu, uliambiwa uende ukalipe. Jana Tanzania, ulitoka ofisini, aidha ulienda dirisha la malipo au ulienda benki na ukarudi na risiti ya karatasi. Ukipoteza hiyo risiti, imekula kwako, unaanza upya. Jana Tanzania, malipo yalikuwa ya karatasi, mlolongo ulikuwa ni mrefu na ulikuwa wa kujirudia rudia. Athari za gharama halisia. Hili zoezi lilikugharimu fedha ya usafiri wa kutoka ofisi moja kwenda nyingine, ilikugharimu muda, ilikugharimu heshima yako. Wengi walikosa kwenda kazini, baadhi ya wananchi walilala kwenye foleni, na hapa ikaibua soko la mawinga, madalali, vishoka na wengineo. Raia wa Tanzania walilipa madalali ili mambo yao yaende. Jana Tanzania, mfumo wa zamani ulikuwa ni mzigo mkubwa kwa mwananchi wa kawaida. Kipindi cha hatua ya mabadiliko ya sera na mfumo. Tanzania kama taifa ilitambua jambo la muhimu. Taifa la kisasa haliwezi kuwahudumia wananchi wake kizamani kwa karatasi na marudio ya hatua. Taifa la kisasa haliwezi kuwahudumia wananchi wake kizamani kwa kutumia makaratasi na marudio ya hatua. Serikali ilipaswa kuunganishwa. Mifumo ilipaswa kuwasiliana na kusomana. Wenye maono katika serikali ya Tanzania, hapo ndio safari ya kidijitali ilipoanza. Mwaka 2015, serikali ya Tanzania ilifanya juhudi za makusudi. Sheria zilipitishwa kutambua miamala ya kielektroniki. Sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015. Hii sheria inatambua kisheria rekodi za kielektroniki, saini za kidijitali, mikataba ya mitandaoni na kuongoza matumizi ya taarifa za kidijitali katika biashara na serikali ya Tanzania. Vipengele vya muhimu katika zoezi hili: rekodi na saini za kielektroniki zinakuwa halali kisheria. Ushahidi wa kidijitali unakubalika mahakamani. Kanuni za usimbaji fiche, cryptography, kwa mawasiliano salama na ya kidijitali. Nini matokeo yake? Rekodi za kidijitali, saini za kidijitali, uaminifu wa kidijitali. Mwaka 2019 serikali ya Tanzania ikakazia umo umo. Hatua kubwa zaidi zilichukuliwa na sheria kupitishwa. Sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019 ilianzishwa. Serikali ya Tanzania ilitambua kuwa taifa la kisasa linahitaji sheria na mifumo ya kidijitali. Sheria hii iliunda mamlaka ya serikali mtandao, E-Government Act 2019, au vile vile inajulikana kama EGA au EGA. Iliipa nguvu ya kisheria huduma za serikali za mitandaoni na ilitaka mifumo ya serikali iwe imeunganishwa, salama na kushirikiana, yaani isomane. Tanzania leo kwa mara ya kwanza serikali iliambiwa kisheria, usifanye kazi kivyako, usifanye kazi peke yako. Ili uelewe, hizi hatua zilichukuliwa kwa makusudi na kwa maono. Hatimaye, japo naamini tulichelewa, ila tumefika. Utambulisho mmoja, NIDA, sera ikafanya kazi. Kabla ya huduma kuunganishwa, utambulisho ulipaswa kuaminika. Msingi huo uliletwa na sheria ya usajili wa utambuzi wa watu. Sheria hii ilianzisha mamlaka ya vitambulisho vya taifa, almaarufu kama NIDA. Kwa kuundwa kwa NIDA, utambulisho ukawa ni mmoja, centralized. Jamii namba yako ikawa ufunguo wako wa kidijitali. Leo Tanzania, utambulisho mmoja unatumika kote. Uhamiaji uliweza kukuthibitisha, mamlaka za leseni ziliweza kukuthibitisha, TRA iliweza kukuthibitisha. Sheria ya usajili ya watu ilifanya NIDA kuwa msingi wa huduma zote za kidijitali. Maono na juhudi za makusudi za sheria ya usajili wa watu ilifanya NIDA kuwa msingi wa huduma zote kidijitali. Naomba nikuulize mwana Fuse, naomba nikuulize Mtanzania, je, unacho kitambulisho cha NIDA? Unafahamu kwamba ni haki yako ya msingi? Unafahamu kwamba sasa hivi NIDA ndo moyo wa kila kitu katika mifumo ya kiserikali na binafsi? Mimi DJ Sma ninacho. Kama mwana Fuse, kama Mtanzania bado hauna, hebu changamka, naomba uende ukachukue. Ni haki yako na utakihitaji na utakihitaji. Leseni za udereva na pasipoti zikawa kidijitali. Baada ya utambulisho kuwepo, huduma zilifuata. Maombi ya pasipoti yakahamia mtandaoni, kwa sababu serikali ya Tanzania ilielekeza Sheria ya serikali ya mtandao ilihitaji mifumo kushirikiana. Taarifa za NIDA zikaanza kusaidia na kuwezesha leseni na uhamiaji. Hakuna tena kubebana na mafaili. Hakuna tena kurudia rudia taarifa zako. Leo Tanzania, huduma za leseni na pasipoti zimeboreshwa kwa sababu mifumo iliunganishwa kisheria. Hivyo mifumo hii inasomana. Hatimaye malipo yanaunganishwa. Sheria ya mifumo ya malipo ya kitaifa. Huduma zilikuwa ni sehemu ya jedwali hili. Malipo yalipaswa kubadilika. Na hapa utaelewa umuhimu wa vision ya serikali ya Tanzania. Ndo maana sheria ya mifumo ya malipo ya taifa ya mwaka 2015 ilianzishwa. Huu ni mfumo mkuu wa kisheria unaosimamia mifumo ya malipo na makazi, settlements, nchini Tanzania na kuiwezesha Benki Kuu ya Tanzania kusimamia miundombinu ya malipo. Kanuni ambazo ni wezeshi: kanuni za fedha za kielektronic mwaka 2015, kanuni za utoaji na uidhinishaji wa mifumo ya malipo ya mwaka 2015. Nini athari ya kanuni hizi? Sheria hii iliwezesha miamala ya kifedha ya kidijitali kwa urahisi, ikapunguza matumizi ya fedha taslimu, hivyo kupunguza upoteaji wa fedha na kupunguza mianya ya rushwa, pamoja na kuandaa mazingira ya mifumo kama TIPS. Leo Tanzania tuna malipo ya papo kwa hapo na mwingiliano kati ya benki na mitandao ya simu. Leo Tanzania tuna ujumuishaji wa kifedha hasa kwa wananchi wakiwemo wa vijijini. Leo Tanzania tuna kupungua kwa gharama za miamala ambayo inasaidia kuchochea uchumi. Leo Tanzania tuna kuondoa usumbufu na upotezaji muda. Leo Tanzania tunazidi kukaba mianya ya rushwa. Sheria hii iliruhusu malipo ya serikali kwa njia za kidijitali, iliwezesha mwingiliano wa benki na mitandao ya simu, ikafanya mifumo kama GEPG iwezekane. Leo Tanzania, ada za pasipoti, ada za leseni za udereva, kodi na faini zinalipwa kidijitali, zinathibitishwa papo kwa hapo. Leo Tanzania, sheria ya mifumo ya malipo ya taifa ilirahisisha malipo ya serikali kwa usalama, kuondoa mianya ya rushwa na kupotezeana muda. TRA na utii wa kidijitali. Utambulisho na malipo yalipounganishwa, utii wa sheria ukafuata. Mifumo ya TRA ikabadilika. Leo Tanzania, usajili wa TIN number ukawa kidijitali, huhitaji kwenda ofisini TRA. Leo Tanzania, malipo ya kodi yakawa kielektroniki. Leo Tanzania, risiti zikawa zinatambulika na kufuatilika. Leo Tanzania, sheria ya miamala ya kielektroniki ilifanya risiti na kumbukumbu za kidijitali kuwa halali kisheria na kufanya zoezi kuwa jepesi. Leo Tanzania, serikali inafanya kazi kama mfumo mmoja. Serikali inafanya kazi kwa namna tofauti. Vitengo na idara tofauti tofauti za serikali zinafanya kazi kwa namna tofauti, ila kama kitu kimoja. Leo Tanzania, NIDA inathibitisha wewe ni nani. Uhamiaji wanathibitisha safari zako. Mamlaka ya leseni zinathibitisha sifa zako. TRA inathibitisha mchango wako wa kodi kwa maendeleo ya taifa. GEPG inathibitisha malipo yako. Vyote vimeunganishwa, vyote ni salama na vyote vinaungwa mkono na kutambulika kisheria. Leo Tanzania, huduma za serikali zinafanya kazi kama mfumo mmoja uliounganishwa kisheria na kiteknolojia.
Leo Tanzania kutoka kwenye sera na maono hadi kwa mwananchi wa kawaida. Leo Tanzania tumetoka mbali. Tumepiga hatua. Hizi sio mifumo tu. Hizi sio sheria tu. Hizi sio sera tu. Hizi ni sera za serikali ya Tanzania zilizobadilisha maisha ya kila siku ya Mtanzania. Kuanzia pasipoti, leseni za udereva, kodi na malipo na mengineyo. Leo Tanzania tumetoka kupanga foleni na kubeba mibahasha hadi kubofya tu. Leo Tanzania kutoka sera na sheria hadi huduma kwa mwananchi. Kutoka foleni na rundo la makaratasi, leo Tanzania tunabofya tu. Swali kwako Mwanafuse, swali kwako Mtanzania. Je, changamoto zipo? DJ Sma nakwambia ndio zipo. Ninakutana nazo na ninakabiliana nazo. Ila ningependa kuzisikia kutoka kwako ili nizifikishe kwa njia yangu mimi kwa serikali ya Tanzania ili wazifanyie kazi. Ila Mwanafuse, ila Mtanzania, usiwe mlalamikaji tu. Sema ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo, alafu leta na suluhisho ili zifanyiwe kazi. Nimeweka sera na hatua na juhudi zilizofanyika kufikia mageuzi haya, ila sijaambatanisha sura au majina yaliyojituma kufanikisha haya. Ningependa kwenye makala yajayo tuwatambue waliokuja na vision hizi, waliofanikisha haya, ili tuwape maua yao. Kwani serikali ni watu na kazi kubwa na nzuri imefanyika. Ni kipi kingine ambacho ungependa nikufikishie tulipotoka, mageuzi yaliyofanyika, tulipo na tunapoelekea? Niambie kwenye comment section. You deal with the negative, I deal with the positive. Leo Tanzania by DJ Sma 255.